DW Habari za Afrika.
Bamako. Jeshi la Mali limesema linadhibiti hali katika mji mkuu Bamako baada ya kile wanachokiita kuwa ni jaribio la magaidi kutaka kuingia ndani ya kambi ya mafunzo ya jeshi. Jeshi la Mali limesema katika mtandao wa kijamii kwamba mapema leo asubuhi kundi la magaidi walijaribu kujipenyeza katika kambi ya mafunzo ya jeshi ya Faladie, lakini sasa hali imedhibitiwa. Washington. Jeshi la Marekani limetangaza kwamba limekamilisha mchakato wa kuondoka kutoka nchini Niger baada ya viongozi wa mapinduzi kutaka vikosi vyake viondoke. Marekani ilikuwa na vikosi zaidi ya 1,000 nchini Niger kama sehemu ya tume ya kupambana na wapiganaji wa jihad katika nchi kadhaa za eneo la Sahel huko Afrika Magharibi, ikiwemo kambi kubwa ya droni, lakini viongozi wa kijeshi wa Niger walifuta mkataba wa ushirikiano wa kijeshi na Marekani baada ya kutoa madaraka katika mapinduzi ya mwaka 2023. Mchakato wa Marekani kuondoka Niger ulianza mnamo mwezi Mei, miezi miwili baada ya serikali kusema ilikuwa inafikisha mwisho mkataba wa ushirikiano wa kijeshi na serikali ya mjini Washington, ikidai uwepo wa wanajeshi wa Marekani haukuwa tena halali. London. Karibu dola milioni 100 zilizotengwa na serikali iliyopita ya Uingereza kuwapeleka nchini Rwanda wahamiaji walioomba hifadhi sasa zitatumiwa kugharamia teknolojia mpya na wafanyakazi kukabiliana na magenge yanayosafirisha binadamu. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Yvette Cooper leo amesema paundi milioni 75 kutoka kwa mpango huo zitawekezwa katika vifaa vya ufuatiliaji, kuimarisha ukusanyaji wa ushahidi kwa lengo la kuwafungulia mashtaka viongozi wa magenge. Zitatumika pia kulipia wafanya kazi wa ulinzi mpakani na wataalamu 100 zaidi wa uchunguzi katika wakala wa kitaifa wa uhalifu. Serikali ya Uingereza inasema inataka kulishughulikia tatizo la uhamiaji kwa kushirikiana na majirani zake wa karibu barani Ulaya kuzuia wahamiaji zaidi kuhatarisha maisha yao wakisafiri kwenye vyombo visivyo salama. Nairobi. Sudan Kusini na Sudan zimepiga hatua kuelekea kuanza tena usafirishaji wa mafuta ya Sudan Kusini kupitia bomba linaloelekea katika bandari ya nchi jirani. Hayo yamesemwa na waziri wa fedha wa Sudan Kusini na afisi ya rais. Mauzo ya mafuta ni chanzo muhimu cha mapato kwa Sudan Kusini na Sudan inachukua sehemu ya mafuta hayo kama ada ya usafirishaji. Bomba kuu linalosafirisha mafuta kutoka Sudan Kusini kupitia Sudan kwa ajili ya kuyasafirisha nje ya nchi lilifungwa mnamo mwezi Februari mwaka huu kwa sababu ya uharibifu uliotokana na vita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wapiganaji wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF. Wachambuzi wanasema uharibifu huo unasababisha uchafuzi mbaya kabisa wa kimazingira na kufungwa kwa bomba hilo kumesababisha bei za juu za vyakula nchini Sudan ambako mamilioni ya watu wanakabiliwa na baa la njaa. Na hatimaye Harare. Zimbabwe inapanga kuwachinja tembo 200 kuzilisha jamii zinazokabiliwa na njaa kali kufuatia ukame mbaya kabisa kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miongo minne. Hayo yamesemwa hivi leo na maafisa wa idara ya huduma za wanyamapori. Tinashe Farawo, msemaji wa mamlaka ya huduma za wanyamapori ya Zimbabwe, amethibitisha mpango wa kuwatenga tembo hao kiasi 200 kote nchini na wanaangalia jinsi watakavyowachinja na kuwagawia nyama watu wanaohitaji chakula cha dharura. Amesema nyama ya tembo itagawiwa jamii za Zimbabwe zilizoathirika na ukame. Hatua hiyo ya kuwatenga tembo 200 kwa ajili ya chakula ni ya kwanza tangu mwaka 1988 na itafanyika katika wilaya za Wangwe, Mbire, Tsholotsho na Chiredzi. Inafuatia uamuzi wa taifa jirani la Namibia mwezi uliopita kuwatenga tembo 83 kuwachinja na kuwagawia nyama watu walioathirika na ukame. Ukame huo ulisababishwa na mvua za El Nino na uliharibu mazao kusini mwa Afrika na kuwaathiri watu milioni 68 na kusababisha uhaba wa chakula katika eneo hilo. Mwisho wa habari za Afrika.